Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rehma na amani zimshukie kipenzi chake na kipenzi chetu, hakuna mwingine asiye Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tuendelea na sehemu ya 4 katika kuangalia kisa cha tabi'i Ali Habib Maulana Sayyid ibn Musayyib, na katika maneno haya dhuru min aqwalu Sa'id ibn Musayyib, haya au hapa kuna baadhi ya maneno ya hekima kutoka kwa Al-Habib Sayyid ibn al-Musayyib. Kitu cha kwanza katika kauli za huyu mwanachuoni alivyotaja katika hadithi ya Abdullah ibn Muhammad, kalla hadathana Sa'id ibn Musayyib ma akramtu li'ibad anfusaha bimathli ta'ati Allah azza wa jalla wala ahanat anfusaha bimathla mu'siyatu Allah wakafa bilmu'minina nasarta min Allah. Kwa hivyo haya maneno kwenye hadithi ya Sayyid ibn Musayyib ambaye ameinukuu, anasema jambo la kwanza, utii kwa Allah, kwa kuwa ibada anfusaha bimathli ta'ati Allahi azza wa jalla, kukuwa na hofu mbele ya Mwenyezi Mungu, obedience to Allah subhanahu wa ta'ala. Ni nini kinachoheshimu watu zaidi kuliko utii wa Allah subhanahu wa ta'ala? Na ni nini kinachowadhalilisha zaidi kuliko kutomtii Allah subhanahu wa ta'ala? Haya maneno yalimtoka Sayyid ibn Musayyib, na inatosha kwa muumini kwamba aone adui yake akitenda kwa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo kumtii Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala moja katika nguzo zinazosimamisha imani ya muumini, na kwa hivyo iwafaa kuwa na uwe kwenye mustakbal ambaye uwe kwenye laini ya kuwa uko miongoni mwa wale wa kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana hayo maneno yalimtoka Sayyid ibn al-Musayyib katika hiyo hadithi ya Abdullah ibn Muhammad aliyomsema ibada anfusahum bimathla ta'ati Allah azza wa jalla. La pili akasema wala ahanat anfusaha bimathali musayati ma'asiyati Allah subhanahu ma'asiyati Allah, kufanya jambo ambalo litamuasi Mwenyezi Mungu au heshima kwa vitu vilivyo vitakatifu. Katika hayo maneno ya Mus'ab ibn Musayyib anasema hii ni hadithi ya Ibn Harma ambaye anasema Sayyid ibn Musayyib, la taqulu musayhif wala musjida, asema wala musayyifa wala musjidan, ma kana Allahu fahuwa adhimu hasana jamil. Msiite mushaf mdogo huo wala mseme msikiti mdogo huo, ma kana Allahu fahuwa adhimu hasan jamil. Chochote kilichokuja na Mwenyezi Mungu na chochote ambacho kimekusudiwa kuwa hapo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, chochote kilicho kwa ajili ya Allah ni kikubwa, kizuri na cha heshima mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana amesisitiza kutuambia kwenye hadithi ya Ibn Harra, anatuambia la taqulu musayifat wala musayjid ma kana Allahu fahuwa adhimu hasana. Kwa hivyo haya maneno yanatuletea kuwaheshimu. Waona mtu, baadhi ya watu wanashika Qur'an bila hata kushika udhu, na hawezi kupata aibu yoyote. Watoto wanapoingia madarasani wengi wao hawana udhu, na hii inafaa kuwa miongoni Mwa utaratibu na heshima za Qur'an, kama unaingia kusoma Qur'ani lazima uwe na tahara, uwe na wudu. Kwa hivyo Sa'id ibn Musayyib ametuelezea katika maneno hayo heshima kwa kitu chochote ambacho ni kitakatifu, na alivyosema kilicho kwa ajili ya Allah kikubwa kizuri lazima kiwe na heshima. Kisha aliposema katika maneno yake katika hadithi ya Ali ibn Zaid an Sa'id ibn Musayyib qala ma ais shaytan min shay'in illa atahu min qibala an-nisa. Thumma qala lana Sa'id wa huwa ibn 84 sana wa qad dhahabat ihda aynayhi wa huwa ya'shu bil akhirati ma shay'in akhaf indi min nisa. Sa'id ibn Musayyib anazungumza katika hapa hii sehemu, anasema majaribu na wanawake, Shetani hajawahi kutana tamaa na chochote isipokuwa kwamba anakuja kwake kutoka kwa upande wa wanawake. Subhanallah wa iyadhu billah. Alisema pia hili alipokuwa na umri wa 84, miaka 84, akiwa kipofu kwa jicho moja na akiwa na uwezo mdogo wa kuona kwa jicho lingine. Hakuna kitu kinachonitia hofu zaidi kuliko wanawake. Haya maneno ya Sa'id ibn Musayyib, mwanachuoni mkubwa katika umma. Ma shay'un khawfu indi min nisa'i. Leo hivi wanawake wengi wamefanya mambo ya kuwa wanatengana na waume zao ili hali waweze kurithi mali kinguvu. Wengine wamechukua watoto waishi na wao ili hali waweze kwenda kotini waapilu waichukue mali kutoka kwa bwana. Mume akioa mke wa pili, basi yanakuja maneno yanaleta shida, na hayo basi inasababisha paka imani kupungua katika majumba mengi huko nje. Ndio maana huyu mwanachuoni anasema hajai, anasema ma aisu shaitani min shay'in illa atahu min qibala nisai. Hajai ona fitano yeyote, hajai ona njia yeyote ya shetani inaweza kuja kutoka popote. Anasema illa atahu min qibala nisai, isipokuwa inakuja kutoka kwa upande wa wanawake. Subhanallah. Thumma qala, kisha akasema lana Sa'id, aliposema Sa'id wa hiya ibnu 84 sana, akiwa na umri 84, alipokuwa amezeeka kabisa. Wakad dhahaba ihda ainaihi, alikuwa na jicho moja akiwa anaangalia kipindi kile. Kwa hivyo wa huwa yashu bil akhirah, na alikuwa pia anaona kwa jicho lingine liliokuwa anaona lile moja. Anasema ma shay'un khawfu indi min nisa'i. Leo hivi watu hawaogopi wanawake, lakini wanawake wanaogopewa kabisa, isipokuwa wale wenye wako na twaa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Baadhi ya wanachuoni wengine, baadhi ya maustadhi wengine wamenukuu ayati zingine kivibaya, wanamwambia mtu inna kaida kunna adhim, wanasema wanawake ni shetani, na hii ayati katika Suratu Nisa haijai sema kitu kama hicho. Alipokusudia kufanya jambo lile, ina kaida shetana kana dhaifa, alimaanisha plot, njia za shetani zaeneza zaeza kulemea, lakini njia za mke akikutendea jambo laweza kutimia alivyopenda kabisa. Tamkumbuka katika kisa kimoja moja katika Banu Israel, kule sehemu za Madina. Huyu mwanachuoni Al-Hafidh Bukhari, Hamza Bukhari hafidhahullah, anasomesha kisa kile, anasema kulikuwa majumba ambaye milango zao ilikuwa kubwa kabisa, na ukiona dirisha pale likionekana kuna miti, viti vikubwa vikubwa vimewekwa tu, yani sio kama ya zama kama ya leo hivi.
Sasa kwa bahati moja, bwana mmoja alikuwa anateremka kwenye kisima cha maji pale. Kwa bahati mbaya akamuona mwanamke akiwa koga, mwanamke akiwa uchi. Sasa bwana, kwa bahati mbaya pia mwanamke pia naye akapiga macho kamuona. Subhanallah. So kwa hivyo bwana kumbe amejua masaa fulani huyu mama anakuwa ameoga, anajipaka mafuta. Vile vile wanajua stakabadhi za wanawake wanavyofanya kujirembesha humo ndani kule majumbani, wanafanya zile vitu vyao. Sasa bwana kumbe ametegea masaa, ajua masaa fulani mwanamke yule anakuwa anaoga pale. Sasa shetani kamvuruta huyu mwanaume siku moja akakaribia karibu na ukuta wa ile nyumba. Basi mwanamke ule naye alikuwa anajua vizuri kabisa huyu bwana ananiona. Basi mwishowe wote walipatana kimapenzi na wakafanya mapenzi. Nasa ilivyokuwa kwenye mila za wana Israeli kitambo au zamani, ilikuwa mkikaa kuna mahali ambapo ni mlimani juu kabisa. Kule mlimani ulipokuwa umefika juu kule, unaapa kama hujaifanya kitendo chochote kibaya mbele ya mumeo, wala kama hujaifanya kitendo chochote mbele ya mkeo, basi mnaapa kule. Na inasemekana kuwa kama ulikuwa umefanya jambo kinyume na kuapa kwako, ilikuwa naporomoka kutoka kule mlimani paka chini na ukawa umekufa. Basi siku moja bwana alikuwa ameondoka ameenda safari. Wale msafiri wanaenda na safari biashara mbalimbali, na alivyokuja siku moja kaa na mkewe akamwambia, je, mke wangu wewe hujai ni chiti? Mwambia basi inaonekana una hofu na mimi bwana. Wai unani doubt vipi? Mbona unaniuliza jambo uzito kama hilo? So kwa hivyo ilipokuwa kipindi kama kile, mwanamke huyu kamwambia, mwanaume akasema itabidi tumeenda kule mlimani tuende tukaape, nitajua kweli wewe hujaifanya nini? Hujaifanya jambo lolote la kunipita nyuma ya mgongo. Yani hajai msaliti kimapenzi kwa lugha ya kisasa. So walipofanya mpango ule, mwanamke huyu akamupa siku ambazo watakwenda kule. Sasa huyu na mume huyu na huyu bwana na huyu mwanaume ambaye wamekutana yeye kipindi kwa mara kwa mara mara kwa mara wamefanya mapenzi muda kwa muda. Basi ilipofika kipindi akamwagiza akamwambia, siku fulani nitakuita, utapita masaa fulani kwa njia fulani na uje na farasi yako. Sasa huyu mwanamke siku yenye wamepanga kuandaa kupanda kule mlimani juu waende kuapa kufuata mila za wababu zao vile walikuwa wanafanya. Mwanamke huyu farasi hawakuzilisha, hakuwapa wanyama, hakuwapa chakula kabisa, wanyama wakuwa njaa kabisa, hakuwapa maji, wanyama wameshinda njaa. Mume alipotoka ile safari, basi ni ile siku wameandaa kupanda mlimani, kila mmoja aenda akaseme maneno haya. Ya maneno alikuwa anasemekana, mimi naapa mbele ya wa ancestors, hao ni wababu wao, kwa Kiruga wanaitwa Vaguga. Walipofika hapo, unafika pale unaapa kwa hayo maneno, basi kama kulikuwa na jambo lolote nimefanya, basi naomba mnichukue sasa hivi. Mwanamke huyu alifanya kitendo ambacho kijahai onekana mbele ya mumewe. Basi kilipofika kipindi kile akamwambia, mbona nilikuwa nimesahau wanyama hawajala, hawajanywa maji, vipi watawa na nguvu hawataweza kutembea. Basi akamwambia, agizeni, tafuteni watu wa boda, yani wale wanyama wanakaa kama waboda kule wa kusafirisha watu. Basi huyu mwanamke akafanya bidii yake, vile vile alikuwa amepanga mpango wake, akamuita ule bwana, na kwa maana yake alikuwa amejua mahali atakamkuta ule mwanaume. Akampata huyu na ule farasi, akamleta moja kwa moja paka jumbani kwao hapa, wakapanda ule farasi paka kuelekea karibu na mahali ambapo wanaanza kupanda ule mlima. So walipofika mahali pa kupanda mlima ule, basi mwanaume akashuka chini, akashuka chini. Sasa mwanamke kushuka chini, akashuka kimakusudi, akanyanyua nguo zake zote juu. Subhanallah. So ili akaanguka chini, basi huyu mwanaume wa farasi akamuona uchi wake na mumewe pia akamuona. Basi Huyu bwana wakamlipa hela zake, kaondoka zake, wakapanda mlima pale juu. Walipopanda mlima, walipofika juu, bwana akamwambia maneno haya: semeni haya maneno, na hapa mbele ya ancestors hawa, na hapa mbele ya hawa spirits, ama hawa wa gods, wanaitwanga gods wa Nigeria. Anasema na hapa hakuna mtu amewahi kuniona uchi wangu isipokuwa mume wangu. Basi kama ilikuwa maneno haya ndiyo alikuwa amemwambia mumewe, mwanamke akatamka maneno akasema, na hapa mbele wa ancestors hakuna mwanaume yeyote amewahi kuniona uchi wangu isipokuwa mume wangu na ule mwanaume wa boda. Subhanallah. Kwa hivyo haya maneno yanamaanisha kweli bwana ameona mumewe, ameona kweli ule bwana amemuona uchi, amemuona uchi kabisa. Kwa maana gani? Ndiye amekuwa na yeye pale na ameapa kwa haya maneno. Kwa hivyo ndio maana Sa'id ibn Musayyib ameleta katika nukuu zake, amesema ma shay'in akhawfu indi min nisa'i, hakuna kitu yeye anachokiogopa mbele sana au kitu ambacho kia majaribu kubwa sana isipokuwa kinatokea kwa wanawake. Na hakuna kitu kinachonitia hofu zaidi kuliko wanawake. Kwa hivyo ilikuwa ni kikosi cha wanachuoni walionukuu maneno haya ili sisi wenye takuja katika miongoni mwa tabi'in tuweze kuiga kutoka kwa maneno haya. Jambo la nne, kuficha makosa ya wengine. Kuficha makosa ya wengine. Yeye anametaja katika hadithi, anasema qala lahu Sa'id ana istata'tu an tastaru bi thawbik fastarahu. Naam, yani watu wengi huku nje kila mtu ana aibu zake, lakini aibu hizi ama makosa mtu utafanyaje? Alipoulizwa kuhusu mtu aliyekutwa amelewa na ikiwa anapaswa kuripotiwa kwa mamlaka, alisema ikiwa unaweza kumfunika kwa vazi lako au ikiwa unaweza kumfunika kwa vazi lako basi mfunike. Ndio maana kwenye hiyo hadithi ambayo amesema faqala lahu Sa'id ana istata'tu an yastarahu bi thawbika fastarahu. Kwa hivyo kama mtu umefanya makosa lazima ufiche makosa ya mwenzako. Because anasema wahadathu rajulan sukara, hadathu rajulan sukarana aftara yasaini al-arfa'a ila sultan. Hivyo amemwambia kama mtu amepatikana amekunywa, lakini anafaa kulipatiwa ila sultani, kwa mamlaka apate adhabu yake ama apate punishment. Fakala lahu Saidi in istata'tu an tastarahu bi thawbik fastarahu, ikiwa kunawezekana unaweza mficha huyu katika vazi lako, basi mfinike, umfiche. Kuna kuiga hapa ndugu zangu katika imani. Wangapi tunataja aibu za wengine? Katika hadithi nyingine ya Sayyiduna Muhammad alayhi salatu wasalam anasema idha arada an yadhkura ayuba an yadhkura ayuba ghairika, anasema adhkuru ayuba nafsaka. Kama sijakosea hadithi iko hivyo. Ikiwa uko na haja, ikiwa nataka kutaja aibu za mtu mwingine, kumbukeni aibu za kwako. Wangapi hapa twasema? Wangapi hapa twataja aibu za wengine? Mtu amekwambia fulani, bwana usiseme hivi. Amwambia mke wangu, bwana nimeoa mke nimeweka huku. Sasa kwa kimuzaha tu mko hadithi mnapiga hadithi hapa. Umwambie na ukumbuka ile siku bwana, mimi hata siwezi mwambia mtu kama umeoa mke mwingine, na uko mbele ya mkeo mkubwa. Unajua wengine wakubali kuoa mke mwingine, au kama umenunua ardhi mahali ambaye hata mimi sijai mwambia mtu kama umenunua ardhi huko chini, na amesema mbele ya mtu mwingine. Kwa hivyo vitu kama hizi ni makosa. Hapa pengine amemuua mtu mwingine, amependa kumusema fulani amemuua mtu. Kama huyu mtu ni mwenye manufaa kwenye umma, itabidi amekalishwa chini, ameelezewa, ameambiwa uhatari wa kufanya kitendo kile, Na kama itawezekana atubu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa tauba tu iliyokuwa sawa. Kwa hivyo kufinika aibu za wengine ni kitu mzuri sana. Naam. Jambo lingine, kutokukubali wanyonya damu. Naam, katika hili jambo huyu mwanachuoni Sa'id ibn Musayyib anasema msijaze macho yenu kwa kuona wasaidizi wanyonya damu isipokuwa kwa kukataa mioyoni mwenu, ili matendo yenu mema yasiharibike. Katika hadithi hii ambayo ameitaja anasema Abi Ais anasema kala usiwahi kuona mtu kama anafanya kitu kibaya, alafu kwa kile kitu kibaya wataka mtu yule pia bado aende kufanyaje? Ndio maana sasa Sa'id ibn Musayyib anatuambia kwenye ile hadithi ya Ais ambaye amesema msiangalieni tu watu min auni dhalamtu illa bil inkali min qulubikum laki la tahabbatu amalukum liswa a'malukum swaliha. Kama kuna jambo lolote ambalo tumeona ni jambo baya, lisije kuharibu maneno yetu ambayo yaliyokuwa sawa, na tusisukumwe kukubali maneno au matendo ambayo sio mema, because itatuletea pia amali zetu ziharibike. Ndio maana katika wanachuoni wanasema kuto kukubali wanyonya damu. Wanyonya damu ni watu gani? Anasema msijaze macho yenu kwa kuona wasaidizi wa wanyonya damu, isipokuwa kwa kutaka au isipokuwa kwa kukataa mioyoni mwenu, ili matendo yenu ya mema yasiharibike. Hayo maneno watu wengine wafanya vitu ambavyo sio vizuri, alafu unafinyiliwa kwa ukuta ili hali uweze kukubali kile kitendo ambaye amekifanya, of which is not good. Katika hadithi ya mwisho ambaye imetajwa na Sufyan ibn Uyayna nasema qala Sa'id ibn Musayyib inna dunya nadhallat wa hiya illa kullu nadhallat amil wa anzil minha ukhdhuha bighairi haqqa wa talbuha bighairi wajhi wa wad'uha fi ghairi sabiliha. Asema mambo ya kidunia. Dunia ni kitu cha kudharauliwa, na inapoendelea kila mtu anayechukiza, na zaidi ya kudharauliwa ni kuichukua isivyo haki, yani kuichukua kwa njia isiyo sahihi na kuiweka mahali pasipo sahihi. Maneno haya ni mazito sana. Dunia ni kitu cha kudharauliwa na inawapendelea kila mtu anayeichukiza, na zaidi ya kudharauliwa ni kuichukua isivyo haki, yani kuichukua kwa njia isiyo sahihi na kuiweka mahali pasipo sahihi. Ndio maana nasema wad'uha fi ghairi sabiliha. Mambo gani haya? Wa anziru minha ukhudhuha bighairi haqq, yapendelea sana watu kuwaweka kwa njia ambaye sio haki. Mkiangalia kwa makini sana vitu ambavyo ni vya haramu vyapendelewa sana, tena ni vitu ghali. Wewe wapatikana wafanya njia ambayo sio sahihi, lakini unajificha, na lakini wewe pia mwenyewe una habari vizuri kana kwamba lile jambo sio sahihi, halifai, basi walifuata. Watarabuha bighairi wajhi, mnaelekeza mahali ambapo hakufai kabisa. Wawudhuha fi ghairi sabili, kisha mnapoweka maneno haya kwenye njia ambayo sio sahihi. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, haya maneno ni maneno ya Sa'id ibn Musayyib, yametupa kuiga katika kisa hiki. Katika kisa hiki tumeiga kana kwamba vitu mingi ambavyo tunafaa kuambatana navyo kabisa. Ambaye cha kwanza, obedience to Allah, reverence for what is sacred, kuandamana na Quran, Not say Musayhif. Nimeshasema temptations and women, concealing and the faults of others, then disapproval of oppressors. Hiyo ndipo mahali ambapo tumesema kuangalia wanyonya damu, those are the oppressors. Ndio maana asema do not fill your eyes with the sight of the helpers of oppressors except with disapproval from your hearts, so that your righteous deeds are not invalidated. Kisha world affairs, twapenda sana maisha ya dunia saa zingine, lakini hakuna mtu ambaye anaishi dunia na hapendi kuishi dunia ili atekeleze ibada ya kumpeleka akhira. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia katika Qur'an Karim, walal akhiratu khairun laka minal ula, maisha ya akhira ni bora kuliko hii maisha ambayo tumetanguliwa nayo. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameambiwa walal akhiratu khairun laka minal ula. Amemkuta Muhammad ni yatima, alam yajidika yatima ni faawa, amemlea kutoka umri wa miaka 6, kama amepoteza wazazi wote kamili, baba na mama hana kabisa. Wajadaka dhala ni fahada, amemkuta katika hali ya wapotovu, akamrejesha kwenye njia iliyo sahihi. Sallallahu alayhi wasallam amelelewa katika nguzo za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amelelewa katika nuru ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe pia na atujalie maisha mazuri, tuishi maisha mazuri, na pia atupe imani ya kutekeleza ibada na amali swaliha. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi ya qadhi al hajat. Allahumma la tad'u lana dhanban illa ghafarta, wala hamman illa farajta, wala daynan illa qadayta, wala maridan illa shafaita, wala mubtala illa afaita, wala madhluman illa nasarta, wala mayitan illa rahimta. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa barakallahu fikum wa jazakallahu khair. Msisahau kusajili kwenye channel yetu Islam TV 254. Let's share the knowledge.